Nikakaa naye mwezi mmoja. Baada ya mwezi mmoja nikimtibu, nikienda kununua dawa za bandage, manake alikuwa na madonda kwa miguu kubwa zaidi. Sasa alikuwa anaendanga Kakamega kununua dawa, nikija kumuosha hiyo madonda nikifunga bandage. Basi nimemtibu mpaka siku 30 ikaisha. Sasa hii siku ya 31 ndipo aliniambia, unanitibu unafikiri mimi ni ndugu yako? Mimi si ndugu yako. Mimi nilikuja kwa mfano wa ndugu yako, mimi ni Mungu. Aliniambia hivyo. Sasa ni ukae na mimi ukijua mimi ni Mungu. Sasa baada ya siku karibu moja mbili akaitisha mtu ampeleke Kakamega hospital. Basi ndugu yangu alikaa huko siku mbili, ndugu yangu Mungu, manaka aliniambia mimi si ndugu yako, nilikuja kwa mfano ya ndugu yako. Sasa alipokaa Kakamega siku mbili alirudi ya tatu. Aliporudi ndio akaniambia Kakamega hakuna dawa. Unaona, hospitali ya Kakamega hakuna dawa. Ijumaa nilimpa chai, akaniambia roho yangu sisikii kula, wacha nilale. Na alipolala aliniambia usiwahi kufungua hii mlango. Mimi ni Mungu, nilikuja kwa mfano wa ndugu yako. Utafungua Jumamosi, Jumapili baada ya siku 6. Aliniambia hivyo. Sasa Jumapili ilikuwa haijafika, maana aliniambia utafungua Jumapili baada ya siku 6. Uvundo nimeisikia, lakini sasa aliniambia usiwahi kufungua mpaka siku 6, Jumapili ndipo utafungua. Mimi nafuata amri ya Mungu. Nilimwambia hivyo. Nafuata amri ya Mungu, siwezi kufungua. Mimi nafuata amri ya Mungu, alinishukia. Nafuata amri ya Mungu, siwezi fanya nini? Kufungua mlango.
Hatuchaamini na hatuchaona mambo kama hii, na huenda ikakuwa vigumu sana kukaa na mama mwenye roho ngumu kama hii. Hatujui ni kitu gani itaendelea kufanyika ikiwa huyu ni ndugu yake mwenye anaishi na yeye, mwenye anampenda kabisa. Sasa sisi wengine kama wajirani wa hapa tutakuwa na hofu. Hata hiyo imani yake hatujui leo imetoka wapi. Leo hiyo imani, tuna Waislamu katika area hii. Hatujasikia Waislamu wakisema mambo kama hii. Alafu wakati anafungua hii mlango anatuambia, nikamuuliza nini inaendelea hapa, akaniambia hiyo ni Mungu. Ananionyesha ndugu yake, ananiambia hiyo ni Mungu. Unaona? Ananiambia hiyo ni Mungu. Tulikuwa na mzaa kaba. Sasa anaita huyo ni Mungu wake. Sasa ikiwa mtu ataona maiti ni Mungu, ataonaje watu wengine? Na hapa kwa boma lake hakuna mtu anaingia hapa.
Huyu mama tangu aingie hapa, mwenye tuliona ni ndugu yake. Huyu ndugu yake mwenye amekufa ndio tunaongeanga na yeye. Na huyu ndugu yake ndio ako social kwa watu. Tena tunataka huyu mama aseme ukweli, penye anapeleka maiti yenye imeoza. Sababu tutakaa hivi, atachukua mtoto wa mtu ametumwa, ataweka kwa nyumba, mtoto aoze, utafute mtoto upate hii maneno. Huyu mama pale alitoka, aongei na watu, aongei na majirani. Kwa nini aweke maiti? Huyu ni ndugu yake, hata alikuwa anatuambia anaitwa mwanajeshi. Na huyu wa boma ni dada yake, na alikuwa anaishi hapa, ndio huyu mama akakuja baadaye. Kwa nini huyu ndugu yake amepatikana amekufa, anasema ati ni kama ndugu yake? Huyu ni ndugu yake. Sio imani. Imani imetoka wapi? Mtu usalimii mtu, mtu ongei na mtu, uendi kwa mtu, mtu akuji kwako. Baadaye unapatikana na kisanga kama ya kuficha maiti kwa boma. Unapika ukikula, maiti iko kwa next room na imeoza inanuka area yote, na wewe unakula. Tena kufungulia watu wa sheria mlango imekuwa maneno. Alikuwa amekataa. Anataka aendelee kukaa na maiti. Anasema ndugu yake mwenye amekufa huyo ni Mungu wake, na ni maiti saa hii, tena maiti yenye imeoza. Huyu mama hatumtaki. Wana area wote mnamtaka?
Na nikamwambia kuna mzee alikuwa anaishi kwa hii boma, aonekani, na tunaona nzi mingi sana juu ya hiyo nyumba. Hata ukiangalia kuna ndege juu wanarukaruka huko wakifanya nini? Wakikula.
Sababu ukienda kuona mwili wa marehemu, tumeenda na umwami, mwili umebondeka huku, nikana kwamba mwami ndio huyu, nikana kwamba kulikuwa na shida ama tabu.
Lakini nzi zilikuwa natoka nje mingi na sehemu hiyo inanuka. So Likuru wakati aliniambia, nikamwambia siwe ni Likuru ungefika paka uone uko na haki ya kuingia hapa. Uone nini inafanyika. Kwa sababu unaniletea report ambayo iko nusu. So nikampatia wenzake kutoka kwa ofisi yangu, wazee waende confirm nini iko hapo. So wakati walifika hapo ndio pia wakanipigia simu. Wakasema tumefika, kuna mtu anaozea kwa nyumba na kuna mama hapo.
So ndio nilienda nikaona maofisa wa polisi haraka na assistant chief wangu, tukafika hapo. Kweli tumepata mambo ya kushangaza, mwili inaozea kwa nyumba, kichwa imepondeka sana na imeoza, inakaa kama hiyo mwili imekuwa hapo kwa muda mrefu na inanuka, na kwa room nyingine mama anaishi hapo, anakula vizuri na anasema asikie harufu yoyote hapo. So imeshangaza wananchi wa hapo, wakaaji wako very much shocked na yale ambayo imefanyika. Na nataka kushukuru wale ambao wamepeana information, although wamepeana very late, kwa sababu hii mwili inakaa kama imechukua karibu wiki moja kama mtu amekufia hapo, lakini ripoti ilitakana hiyo imekufika haraka tujue nini imefanyika. Kwa hivyo sisi tunashughulika, tumeingiza polisi wako ndani, waendelee kwa uchunguzi kujua nini imefanyika. Mama yale anaongea inakaa kama kichwa yake si mzuri, naongelea mambo ya kwamba yule alikufa, alikuja kama Mungu na hajaamini ndugu yake ndiye amekufa, na anaona aoni asikii harufu yoyote ikitoka hapo. So naomba tu wakaaji wa hapa, naona wananchi wako na hasira sana, the community, naomba wao watulivu sana, wangojee polisi ichukue nafasi yake kuanza kuchunguza, kufanya investigation, kujua nini ilifanyika na huyu alikufa kwa njia gani.